Sababu ukifikiria kwamba watu unaishi, si unaishi mpaka kama angapi unakaa duniani, lakini leo kesho hau ha umeona bwana, kama haupo. Ah, sio rafiki yangu Kizigo.
Naam.
Unajua wewe rafiki yangu, afu bora tunakutana, nadhani tunaelekea wote.
Oh, wapi?
Ah bwana.
Niambie ndugu yangu. Salama lakini.
Ah. Ah.
Sasa utanidondokea bwana. Sasa wewe unakuja kabisa unataka kunigonga hivi.
Sasa wewe unaelekea.
Mimi nimetoka zangu nyumbani na kwenda kwenye mambo yangu.
Sasa rafiki yangu sikiliza bwana. Mimi mwenzio twende basi. Yule mzee hapo jirani yetu hapo mbele. Yule
Na sasa jirani nani ana jina huyu jirani?
mzee bwana kaa hapo mbele hapo mzee huyo kaa hapo mbele. Wewe mzee Kinyale hapo ndo fariki hayupo tena na sisi.
Nani?
Wewe mzee Kinyale.
We unasema kweli au unadanganya?
Mimi nakwambia, mimi unaponiona mimi naelekea huko msibani. Sasa nakushangaa mwenzangu, wakati wewe na mimi tupo wote hapa, tunawahi na mawe hujui chochote.
We, hebu ngoja kwanza. Wewe yule mzee alikuwa anaumwa nini?
Mimi najua toka hapa tunaelekea kuzika basi.
Kwa hiyo amekufa saa ngapi?
Mimi sijui mimi mwenyewe unasikia kama wewe unaelekea kuzika sisi mwenzangu wewe.
Kwa hiyo ngoja.
Sasa ngapi?
Mnazika saa ngapi? Wanazika saa ngapi?
Ndio sasa hivi tuelekea twende.
Wapi?
Twende tukazike bwana, tushirikiane mimi dunia.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Labda tu ulikuwa sijakwambia mambo yote kilichosababisha mimi na wewe kwanza tukutane hapa. Umeelewa vizuri? Mimi bwana, labda tu nikwambie na mtoto nilikuwa na chati naye kwenye simu.
Ha.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Ha.
Huyo mtoto mimi nimeanza kumuonea wapi unajua?
Mm.
Nimeanza kumuona kwenye FB. Umeona bwana? Mtoto tumechati naye.
Mm.
Mwisho wa siku mtoto kaingia kingi.
Ah.
Hii mpaka amenirushia mpaka picha, ngoja.
Ah.
Ngoja. Kanirushia mpaka picha kwenye simu. Na kuonyesha.
Ah.
Huyu hapa.
Kweli kweli nimeamini kila moja
Ngoja sasa, ngoja kwanza nikuonyeshe.
dunia na starehe yake.
Unamuona huyu? Ngoja.
Mm?
Ngoja. Sasa ukidondosha simu ndugu yangu utanilipa hii simu.
Ngoja.
Unataka kuniharibia mingo za mtoto, za demu wangu hapa eh?
Ah, basi ngoja. Ah, haina shida.
Unamuona mtoto?
Mm.
Unamuona mtoto huyu?
Nimemwona.
Sasa unavyotaka uniambie sijende nikazike, mimi nimehangaika naye mtoto ndani ya miezi 6. Kila siku tuna chati, tuna peruzi, sijui tutaonana lini, ananiambia leo ndo siku ambayo natakuwa niende nikaonane naye. Kwa hiyo unavyoniambia niende nikazike bwana, mimi sijamuua mimi, sawa bwana? Sasa naomba uniache.
Ah, twende bwana tukazike ndugu yangu.
Naomba uniache.
Bwana nafikiri Kizigo. Twende tukazike bwana. Ah, habari. Basi haina shida. Mimi kwa sababu mwenyewe ndo na nini?
Unanilazimisha tu kwenda kuzika, nikaacha kwenda kumwangalia mtoto mzuri, eti leo tumekubaliana tukutane, leo unaniambia nikazike. Mimi siendi.
Haina neno.
Nenda wewe mwenyewe mlevi wewe.
Wewe nenda, mimi naelekea huko msibani. Twende tukazike bwana. Ah, habari. Ay Mungu wewe. Mimi muache, wewe muache, ende huko lakini mimi hapa. Mimi ngoja nenda zangu mimi. Wewe bwana. Twende bwana tukazike ndugu yangu. Ah, hapo haina shida. Mimi ngoja kwa sababu mimi najua duniani kila mmoja anakuwa na starehe yake. Kama mwaka.
Unakuja sasa hivi eh? Poa, mimi nishafika hapa muda mrefu tu nimefika hapa. Poa. Haya.
Vipi?
Ha?
Vipi? Mbona unamtoka?
Poa. Safi, nashangaa. Sijui si umekuja na usafiri gani hapa?
Nimekuja na bodaboda hapa.
Boda boda.
Eh.
Boda boda jamani, hata sauti jamani, hata kusikika sauti.
Jamani, haina mlio.
Eti haya poa. Kwa hiyo na mimi nafikiri tu ndio mimi tulikuwa tunatafutana kwenye WhatsApp, kwenye FB, na mimi nimefurahi kukuona. Yaani kwa kweli sio siri, kumbe mtoto ni mzuri, mtoto umependeza, mtoto uko safi, mtoto unavutia, mtoto mpaka unaniita, yani kila nikija kwako, yani basi yani. Basi hata kidogo sikupatiane kidogo tu. Jamani. Safi sana, nimekubali. Yaani nimekubali kwamba leo kuanzia leo Naziamini simu kubwa ambazo zenye WhatsApp, zenye FB, naziamini mpaka sasa hivi kwa sababu sikutegemea kama FB inaweza ikaniletea mtoto mzuri kama wewe. Yaani sikutegemea yani.
Ete?
Sikutegemea kabisa.
Ndio kama hivyo umeniona.
I love you. I love you sana. Sasa unajua nini baby? Mimi bwana hapa sio pa kupoteza sana muda kwa sababu sehemu kama hii sio nzuri sana kukutana kama wewe hapa. Kwa mimi nilikuwa nataka leo nikuchukue, yani nikupeleke nyumbani kwangu uende ukapaone kwa sababu mimi unajua mimi sina mke. Yaani nilivyokuona wewe tu, yani jinsi ulivyo, yani wewe ndo kuanzia leo na hesabu wewe ndo mke wangu. Kwa hiyo nataka nikuchukue nikupeleke nyumbani uende ukapaone, au sio?
Sawa, mimi sijakataa, mimi niko tayari, lakini nahitaji kwenda kuona wazazi wangu nyumbani.
Ah. Sawa, haina shida.
Na hata hivyo nimekuja na mdogo wangu.
Yuko wapi?
Yule pale.
Ha? Nyinyi mbona mnanichanganya?
Achana naye bwana.
Unajua nini? Unajua mnaniogopesha kwa sababu yule kule yule
Sasa unaogopa nini? Si unanipenda?
Bwana, wewe ndo yule kule na wewe ndo yule kule. Unasema? Nyinyi mbona mnanichanganya changanya nyinyi? Kwani mimi nimeongea na nani?
Sasa unanipenda jamani. Achana na yule.
Sikupendi.
Au nipendi?
Sasa mkoa yule mara huyu
Hamna bwana.
Niache ku.
Jamani. Pumbavu we. Una bahati.
Unanisababishia nini? Ulikuwa unanipeleka kwenye majini. Na kuanzia leo sija hata nyumbani. Pumbavu wewe.
Yaani wewe kizigo wewe. Wewe sasa tokea huku.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi, na hakikisha unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila video inapo upload.